Mwanangu Luta, nimekuita hapa, nataka kuzungumza na wewe. Yaani naomba unisikilize kwa makini sana na uyazingatie haya ninayotaka kuyasema hapa. Mimi najua maisha yako vizuri sana sana, na kipindi chote ambacho tumeishi pamoja, tunazungumza pamoja kuhusu swala la wewe na Mima, tumekuwa tukipitia changamoto nyingi, hasa za wewe kukubaliana na kile ambacho kinatakiwa ukubaliane nacho. Luta, tumepitia changamoto sana katika kuhakikisha ndoa yenu inasimama imara, iwe yenye upendo na furaha, lakini imekuwa inaonekana kama imekuwa ngumu. Ila kwa hili ninalotaka kuzungumza na wewe hapa, naomba likafanyike liwe baraka na ndoa yenu ikasimame kuwa ya furaha kuanzia sasa.
Mimi naona unazunguka sana mama mdogo. Yaani mimi naomba ungeenda kwenye point. Alafu stori za Mima mimi sitaki kuzisikia. Na Mima anajua kabisa ana bwana yake ule Kevi, ambayo nyinyi familia nzima mnamjua. Yaani sioni sababu mimi ya kunilazimisha kwa huyo Mima wenu.
Hayo ambayo hutaki kuyasikia ndio ambayo unatakiwa kuyasikiliza sasa na kuyafanyia kazi. Nyumbani kwangu niko na binti ambaye anaitwa Rose, binti ambaye ana ujauzito wako. Nadhani unamfahamu. No, usikune kichwa. Nisikilize, bado sijaongea. Sasa mambo ni haya mawili. Kabla hayo mambo mawili, yule binti nimemchukua mimi nyumbani kwako, nimemkuta kalala pale. Baada ya wewe kumkimbia, umemwacha kalala pale nyumbani kwako. Nimepita kwa lengo la kuwasalimia, nimemkuta pale, nikazungumza naye kama mama, lakini lengo langu kubwa hasa nimemchukua yule binti kwenda naye nyumbani kwangu ili kukupa uhuru wewe na Mima. Sasa basi, mambo ni haya mawili. Nilinde yule binti Mima asimjue na asikugandegande wewe, asikusumbue, nikabaki naye mimi kule, au nimshirikishe Mima na nimlete yule binti awe huru pale kwa kuendelea kukusumbua. Utachagua moja. Kama utachagua nimlinde yule binti, basi make sure Mima unamtreat kama mke wako. Hakikisha unampa furaha, hakikisha unamjali, unampenda, unamheshimu, na isiwe tu kwa kuonyesha usoni, kutoka ndani ya nafsi yako, namaanisha ndani ya moyo wako. Ukifanya hivyo, swala la yule binti sahau kabisa kusumbuliwa nalo, nitajua mwenyewe nafanya nini. Lakini ukienda kinyume, utanifanya mimi nimwachie yule binti aje akusumbue.
Mama mdogo.
No, hakuna discussion hapo.
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone.
Wa blaza, unaonaje lile tambo lomfuko ile bodaboda ukanigea mimi mdogo wako, mimi nikaenda kwa supplier mtaani, mimi nikarudi na mazingira.
Bonye, unatakiwa uwe na akili mdogo wangu. Na unachukua wewe unajua kufikiria mara mbili. Ile simu mimi sijamwambia yule bodaboda kwamba mimi mjinga au nilikuwa na shida na pesa. Ile simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Kwa sababu yule kama anafanya nao wale biashara, lazima tu atampigia simu tena kwa ajili ya kufanya naye kazi. Na wakati huo atakompigia simu, utakuwa ndo muda mzuri wa sisi kupata naye mawasiliano. Wewe mwenyewe umeona pale. Tumepewa namba na yule bodaboda pale. Lakini namba kila tukipiga haipatikani. Kila tukipiga namba bize. Maana yake ni kwamba wale sio wajinga. Wana akili. Si unanielewa?
Sawa. Kwa kuwa wewe namba kama namba ushaongea, mimi sina chochote cha kujazilia hapo. Mali kwamba wewe blaza yangu mimi ukishaongea, mimi siwezi ngalipinga ama alipingiki moja kama moja.
Sasa nisikilize. Hili ni game. Na sisi tumeshaingia kwenye game. Inatakiwa tujue jinsi ya kulicheza. Akili yako iwe inawaza mara mbili tofauti na nyuma. Yaani unawaza hapa na mbele zaidi. Umenipata?
Nimekuelewa blaza mkubwa.
Ruta. Ruta.
Boss.
Imekuwaje jana usiku kulala hapa? Sio kawaida yako. Kuna tatizo?
Boss. Niliona nilale hapa maana niliona mazingira kama si salama kiintelijensia, nikaona bora nijiongeze maana. Lakini sio mbaya, maana nimeona niunganishe kabisa.
Basi sawa, kama kuna shida nifungulie geti, nataka kutoka.
Hakuna shida yoyote bosi wangu, kuwa na amani.
Sawa.
Gumbwa, hii kazi naona inaanza kunishinda sasa. Kwa upande wangu mambo yamezidi kuwa magumu Gumbwa. Baisa anahitaji nifanye naye mapenzi. Na mimi Gumbwa, kama unavyojua, sipo tayari kumpa mwili wangu mwanaume yoyote isipokuwa wewe. Sina hisia kabisa na Baisa. Gumbwa, mimi siwezi.
Yaani Baisa anahitaji kulala na wewe kweli kipepeo? Safi safi. Sasa hapo ndo penyewe nilipokuwa napataka. Sikiza kipepeo, mimi najua kiasi gani unanipenda, najua kiasi gani unaniheshimu, na mimi pia nakupenda sana. Lakini sasa katika lengo la Baisa inatakiwa utimize ili yeye aamini kwamba wewe unampenda kweli.
Yaani upo serious kabisa na hili jambo? Umelizia mwili wangu mimi nimpe mwanaume mwingine?
Yaani sio kwa ubaya, lengo langu ni zuri tu, kwa sababu mimi ninachohitaji ni kisasi. Endapo Baisa atalala na wewe, siri nyingi hata ambazo hajui kukupa atakupa. Kwa hiyo mimi na mimi nahitaji kabisa wewe kweli ufanye naye.
Gumbwa, asante. Asante Gumbwa.
Sio kama ni labda unaosema kwamba utakuja kumpa. Utampa lini? Imefika wakati sasa watu wanakuja, wanachukua TV wanaondoka nayo. Ne?
Vitu vingine unavyovifanya Shunu, mimi mbona nakuelewa? Kwani wewe upendi kunielewa mimi? Juzi ambaye nimeongea mimi hapa Shunu, katika hela hii tulioipata ingine tumgaie yule mama ama yule dada ana timbuli timbuli la shangedere. Hivi wakuja kabisa hapa achukue TV aondoke na inchi 32 ile pale. Nina siku tatu Penzi la Mlinzi na Bosi sijaliona. Sijaangalia kila episode ya sasa hivi, sijajua na kila leo wanaachiaga kila kipita siku moja. Kwa uzembe uzembe Shunu rafiki yangu, TV watu wanakuja wanaondoka nayo.
Hivi Kobelo mpenzi wangu, wewe kulalamika kuhusu TV? Eh? Mbona ni vitu vidogo hivyo? Pesa tunayo, tutanunua TV nyingine. Wewe sio kulalamika eti TV imechukuliwa. Na kama ameshachukua TV, basi mimi na yeye mkataba utakuwa ushaisha. Sidhani kama ataendelea kutufuatilia tena. Wewe ondoa shaka. Tutanunua TV nyingine na pesa tunayo. Sasa sijajua kinachokufanya ulalamike kiasi hicho ni nini. Kwa hiyo usijali.
Kuku wa uchungu kwa binadamu nguruwe. Kuku wa uchungu kwa binadamu. Hivyo hivyo nitakuwa naeleweka. Kama hiyo hela ambayo tunataka tukanunue TV nyingine, tungeichukua tungewalipa wale. Maana siku wamekuja hapa mwanamke amekutishia kabisa michoro hadi mstari kama mwanaume kweli pita. Shunu, ni wangu majirani wananiangalia. Nalia kama mtoto. Ili imetokea hata kama tutanunua TV nyingine, lakini haya matatizo madogo madogo Shunu, sio na tamaa na hela.
Nimekuelewa.
Sogea huko.
Mama mdogo,
Mwanangu.
naona unaangalia movie.
Bwana, unajua napenda sana kufuatilia hivi vitu hasa nikiwa na nafasi kama hivi.
Mama mdogo, naomba vile nikuulize kitu kimoja. Luta vipi ulivyoongea naye, vile ameweza kusemaje mpaka sasa hivi?
Hichi kichwa kinabeba mambo mengi. Hivi kumbe tulikuwa tujazungumza hicho eh?
Hujaweza niambia kitu chochote.
Sawa. Ni kwamba mimi nikutana na Luta tayari na nilizungumza naye kwa kirefu sana. Luta kaonyesha kwamba hana shida yoyote. Na kubwa zaidi kafurahi sana kuona mimi nimekuchukua huko hapa kwa sababu anaona uko mikono salama. Na kilichobaki sasa hivi ni mimi kufanya mazungumzo na familia yetu. Namaanisha mamake Luta, wajomba, baba zake wadogo, shangazi zake, ili kusudi sasa wakisharidhika yale yale tutakayokuwa tumezungumza, wewe tukupokee kwa heshima. Sitaki uje tu uonekane kama umevamia tu au umekuja tu kung'ang'ania, hapana. Nataka upokelewe kwa heshima mwanangu. Kwa hiyo nipe nafasi kidogo nimalizane na familia, kila kitu kitakaa sawa.
Nimekuelewa.
Au kuna tatizo lolote hapa?
Shida ni Luta vile awe karibu, uweze kucheza na mwanaye.
Unamhitaji Luta? Sawa mwanangu. Kwa hiyo muda si mrefu Luta atakuwa pembeni yako mwanangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Pale jikoni kuna matunda jana nilikuja nayo, sijui uliyaona.
Niliona.
Sawa, basi utaangalia mwenyewe kama utengeneze juisi ama utatamani kula matunda, lakini ukipata wasaa kunitengenezea juisi, naomba nitengenezee juisi.
Sawa, ngoja nikatengeneze sasa hivi.
Haya mwanangu, basi kaendelee na kazi. Mimi namalizia hii movie alafu naenda kwenye majukumu yangu.
Hapa mwendo wa kuhama tu hapa. Hama tu.
Hapa ndo Kigoma.
Yaani hapa wewe acha tu mamangu. Umeona mguu nilikuwa natoka huko? Safari Kigoma.
Yaani nakupigia simu zangu unaniambia upo Kigoma. Na nimefanya makusudi kukupigia simu wakati ninakuja kwa sababu najua wewe una mambo mengi. Nilijua tu utanidanganya.
Umesikia mama? Mimi hapa naelekea Kigoma kutafuta hela, sawa? Nitarudi mwezi ujao. Umenielewa ninachokwambia?
Okay. Yote na yote. Nimejia hela ya matumizi.
Wewe na ushaanza la matumizi, la matumizi, matumizi. Hizo hiyo mimba tu. Je, tukifika kwenye mtoto itakuwaje? Usianze kunisumbua sumbua swala la hela. Nishakwambia nenda mbali, nenda Kigoma au mguu Kigoma. Umenielewa? Ina maana sio atakuaga jamani, nimekupa shilingi 5,000. Si vichips vipo kibao. Hivi wanawake wa saizi mna shida gani nyie? Yaani tuwapendeje yani? Hapa bora nihame tu hapa.
Unajua zamani kakaangu alikuwa ni mtu wa kanisani sana, kwa sababu mama yetu alikuwa akitusii sana kuhusu kanisani. Kila siku za ibada lazima tuende kanisani, ila sijui kakaangu si kilimkuta nini, amebadilika, amekuwa zaidi ya shetani.
Epi, ndio maana toka siku ya kwanza nilipokuja kwenye familia yenu, yaani nilitokea kuwapenda sana, kwa sababu mnaonyesha mmelelewa katika maadili ya dini, na hata hivyo ni wanyenyekevu. Ila hata hivyo ni mistake ndogo tu iliyotokea kwa kaka yako, ila na imani atakuwa sawa.
Ijapokuwa na mimi sio mtu wa kanisani sana, ila ninapenda, namwamini Mungu na namuhofia pia. Halafu samahani, hivi ikitokea kama umemuota mwanaume, unaota mko kwenye moment fulani, au ikitokea unamwaza sana, hii inakuwa inamaanisha nini?
Epi, unajua ukifikiria sana ndoto ina maana kubwa, na ndoto ukizidadavua kwa umakini kuna ukweli ndani yake. Na mpaka hiyo ndoto imekutokea, basi kuna kitu unakiwaza na unakifikiria, ndio maana imeamua kukupeleka mpaka kwenye ndoto. Epi, kuna mtu ushampenda?
Hapana.
Haina haja ya kunificha, niambie tu kweli.
Hamna, sijapenda, nilikuwa tu nakuuliza. Hivyo nikuletee juisi?
Asante.
Sasa mwanangu Rozi, unasusa kula chakula pale, Lakini unajiangalia wewe tu na mtoto tumboni.
Mamdogo, itoshe kusema sina raha vile ya kula kile chakula. Ni nini mbaya vile Luta anashindwa hata kuja hata mara moja vile aweze kuniona? Ili mradi nilizike mimi na nafsi yangu. Kila siku kazi kazi kazi.
Sasa mwanangu, hili jambo tushaliongea na nimekuweka wazi kila kitu. Unajua kuna muda mwingine mimi nalazimika kutoka mapema kazini, niende kule nyumbani nikazungumze na familia. Zimebaki hatua chache sana, na siwezi kusema kila nitakachokuwa nakizungumza kule nitakuwa nakushirikisha, ila ikitokea kuna sehemu ya umuhimu wewe kukujulisha, nitakujulisha. Lakini nilishakueleza Luta kule kwamba kazini kwake wamembananisha sana, na yeye mwenyewe anatamani sana aje aone maendeleo ya ujauzito wake, lakini sasa kazi za watu hawezi kusema anaacha kazi za watu, ataharibu kazi mwisho wa siku. Sasa mtalisha nini huyo mtoto akiharibu kazi mwanangu? Hebu usijijali wewe peke yako, hebu jali kiumbe ulichokibeba ndani ya tumbo lako. Jali huyo mtoto ili apate virutubisho. Inakupasa kwanza mama ule chakula kilicho bora kizuri. Na ndio maana mimi nahakikisha kila siku nimekuja na vitu mbalimbali. Nitakuletea matunda, nitakuletea juice, nitakuletea maziwa, ili mradi tu mjukuu wangu apate kupata virutubisho vilivyo bora. Angalia kwanza kiumbe ulichokibeba, wewe ndio dhamana yake. Ruta atakuja tu. Unanielewa Lozi?
Hapo nitafurahi.
Na pia nilishakueleza tatoka mwanzo, amani yako, furaha yako ndio afya bora kwa mtoto wako. Lakini vile wewe ukiwa unakasirika, unasusa kula, unanuna, unakosa amani, unamtengenezea mazingira magumu huyo mtoto huko tumboni. Kwa sababu huyo mtoto ana mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwake kuja kwako, kutoka kwako kwenda kwake. Unanielewa mwanangu?
Ndio.
Nitajitahidi ndani ya hizi siku mbili tatu niongee na Luta, afanye anavyoweza, aje azungumze na mwanae, aje akusalimie upate furaha. Furaha yangu mimi kukuona unatabasamu. Kwa hiyo mimi naomba uwe na amani. Naomba ukamalizie kile chakula ulichokisusa mwanangu. Sawa? Na kama unakuwa unaona kuna chakula haukipendi kilichoandaliwa au nitakachokuambia andaa, niambie tu leo mama mdogo, mimi natamani kula chakula fulani. Usijilazimishe kula kile ambacho mimi nakipenda. Haya mwanangu mzuri. Yaani makijacho unavyolinga na hicho kijacho chako. Na aje tu huyo mjukuu wangu nimbebe mie.
Maana nimeona muda mrefu sana tupo kimya. Mimi natamani tajiri yangu tupige kazi kama mwanzo. Siku mbili hizi mbona tupo kimya sana? Naona kama tunaelekea kudelay.
Selina, Kobero, unajua nyinyi ni marafiki zangu wakubwa sana. Na sasa siwezi kuwaita tu marafiki, bali nyinyi ni ndugu zangu wakubwa sana. Sasa nadhani wakati wote wa shida tumekuwa pamoja, wakati wa raha nategemea pia tutaishi pamoja. Labda kipindi cha wakati wa shida Kobero uko karibu yangu sana. Na unajua kitu gani ambacho mimi niliapa kuhusiana na yule jamaa mbele ya kaburi ya mama yangu? Niliapa kwamba nitahakikisha anaumia, nitahakikisha naye analia, na nikaapa kwamba vidonda ambavyo nitampatia hata kaa kasahau katika maisha yake, maumivu ambayo nitampa yakawe story katika maisha yake. Sasa basi, bado sijatimiza maumivu ya kumpa. Nahitaji alie, nahitaji nyumba yake iwe msiba, na mimi nitakuwa mleta msiba katika nyumba yake. Sasa kazi bado, Na kazi ya saizi, na hakika watu wote nyinyi mtafurahi. Ni kazi kubwa sana, mtaingiza pesa ya kutosha.
Kwa mimi naomba tu kwanza nishukuru kwa sababu mwanzo wakati naanza hii kazi nilikuwa sina imani kabisa na hii kazi. Kwa sababu hata Shuni mwenyewe nilimwambia. Nilikuwa naona kama kuna ubabaifu babaifu, lakini kwa kidogo hichi ambacho nimekipata natamani hii kazi kama inaendelea iendelee. Kwa sababu tokea nianze kufanya hii kazi yangu sijawahi kushika hela kiasi kile. Kwa hiyo mimi naona tuendelee tu na kazi.
Sawa. Unavyoniona mimi Kobelo hapa mpaka kitambi kinaanza kunitoka, tunatumia zetu. Sasa bwana, kwenye upande wa hela natamani zilizokuwepo zisije zikaisha kule mheshimiwa. Kama kuna mdili mwingine tuongeze. Au Shunu unasemaje? Au ushalizika za nyumbani?
Toka nimekuja hapa sijamuona Kipepeo.
Umeniwahi. Lilinijia hilo jambo kichwani. Wewe vipi ndugu yangu? Mpaka tupo nusu na robo.
Kipepeo yupo, ondoeni shaka, atakuja hapa, sawa eh?
Hamna shida.
Napendaga sana mamkwe ndizi zako man. Za leo sijui kama zile za siku zote. Hizi ndizi za Mbeya man, naye.
Mami, mambo. Leo nataka niweke bilinganya, nyanya yenye mchuzi na mboga za majani. Mwanangu anapenda sana mchicha.
Unasindikaga mwenyewe man. Mbona tamu sana man.
Hey.